Jambo lililotuleta ni kwa ajili ya kumuombea mwenzetu, Tanzania mwenzetu, Mtanzania mwenzetu aliyopigwa tena kwa kuonewa akidai haki yake na haki ya Watanzania wote. Naombeni tuinue mikono juu na tuitikie amin nitakapoomba dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir li walidina. Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, mponyeshe Tundu Lissu. Ewe Mwenyezi Mungu, ijalie amani Tanzania hii. Ewe Mwenyezi Mungu, jalia amani idumu Arusha yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, waondoe walioko magerezani wasiokuwa na hatia. Ewe Mwenyezi Mungu, nenda hospitalini waondoe. Rahman Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naomba ni tukae. Ndugu wananchi wa Tanzania, tunatoa machozi na tunalia kwa sababu gani? Basi ni kwa ajili Tanzania inakosa sasa hivi amani, amani inatoweka. Tanzania sasa hivi tunaangalia vitendo vya kinyama vinatendeka. Juzi juzi hapa watoto wametupiwa kisimani. Tunaangalia Tanzania tunaenda wapi? Watanzania tunafika mahali tunaogopa kutembea, amani imetoweka. Na huku tunasema Tanzania tuna amani. Hatuna amani Tanzania. Tuililie amani na tuiombee amani Tanzania iwepo. Namuomba Mheshimiwa Rais wa Tanzania atulinde na amuru jeshi lake litafute ufafanuzi jinsi huyu Tundu Lissu alivyopigwa hiyo risasi 32 zikaingia labda mwilini mwake. Mwenyezi Mungu amemnusuru. Mwenyezi Mungu, mponyeshe Tundu Lissu. Kwa hivi mimi namaliza.